Nasikitika kusimama hapa wakati kama huu nikiomboleza mzee wangu ambaye tumeishi naye miaka 47. Wakati huo wote nilikuwa kila asubuhi ukiamka unamwona, mchana wote mko pamoja, akisafiri unajua tu amesafiri na atarudi. Lakini sasa nitabaki bila kumwona tena. Mengi yamezungumzwa about Mr. Alphonse Waluse Lunani. He was a very, very caring man. He was a very loving man. He was a very open-handed man. He was a very wise man. Sitaki kwenda kwa mambo mengi kwa sababu najua watu wamesema mengi kuhusu Waluse na najua Waluse hapa. Nilianza kuishi naye nikiwa msichana mdogo 21 years, na alikuwa tayari ni police officer. Wengi walinicheka kwa sababu nikiwa msichana I had suitors, graduates, watu wa maana, yani mbele ya familia. Lakini nilipoolewa na yeye kama polisi, walikuwa wananicheka, wanasema polisi atakupatia nini? But anyway, we went through it. Tangu polisi walikuwa wanavaa vinyasa, unapiga, unafua uniform, unapiga pasi na starch. I went through all that. Mungu akatubariki na watoto. Tumelea, wamefika kile kiwango, wamefika vile mmewaona. Nataka tu kushukuru kwa muda ule ambao tumeishi na Alphonse. Familia yake wamekuwa karibu na mimi, especially wakati wa huu msiba, mmenisaidia sana. Kanisa mmenisaidia, majirani mmenisaidia, na nawashukuru sana kwa sababu ya mchango yenu. Peke yetu hatungeweza. Wakwe wetu wale wametoka mbali, wametoka Taita, wametoka Wanga, wote tumeshirikiana kwa sababu ya ugonjwa huu mzee, tumesaidiana sana. Asanteni sana. Kanisa la Friends, asanteni sana kwa kuwa na mzee vizuri, kumkuza kuwa mtu vile alivyo, vile amekufa, tukiwa pamoja na nyinyi. Sina mengi ya kusema, nitafika tu hapo kwa sababu ya udhaifu ambao niko nao, nirudi nikaende nikakae. Asanteni sana.